NTV jioni. Tuangazie taarifa hii ambayo imeibua hisia, ni kwamba Wizara ya Usalama wa Ndani imesimamisha shughuli za Worldcoin nchini. Waziri Kithure Kindiki amesema kuwa uchunguzi umeanzishwa kubaini usalama wa mradi huu, ni haswa badala ya wanaojisajili wanatakiwa kukaguliwa mboni ya macho kama njia moja ya kudhibiti taarifa binafsi. Na kwa upande mwingine, waziri wa usalama nchini Eliud Owalo amesema Worldcoin haina shida yoyote, kwani itasaidia kutatua maswala katika miaka ijayo.
Foleni ndefu zilishuhudiwa nje ya jumba la KICC, foleni za usajili wa Worldcoin. Mradi huu ulianzishwa na mkurugenzi wa OpenAI na kuzinduliwa wiki iliyopita, unaohitaji watu kukaguliwa mboni za macho yao ili kupata kitambulisho cha dijitali. Katika nchi zingine waliojisajili wamepata sarafu za kidijitali za bure, huku Kenya wengi wanaojisajili hawatambui lengo kuu la mradi huu. Matakwa yao ni pesa tu watakazozipata.
Nililetwa by na msee wangu mwenye alikuwa ashapata pia hiyo pesa, ndio maana nikakuja.
Nimekuwa kwa queue kwa sababu nimekuja kusaka do. Nimetoka Machakos. Sasa Kenya imekuwa kali, hakuna pesa, sasa tumekuja kutafuta tu.
Mradi huu bado unaendelea kuchunguzwa kwa miezi kadhaa sasa, huku mataifa mbalimbali yakizua kuwa huenda wengi wakapoteza faragha yao. Baadhi ya nchi zilizoanza upelelezi dhidi ya mradi huu wa Worldcoin ni Ufaransa, Ujerumani, Uingereza na Marekani. La kushangaza ni kuwa katika nchi ya Uingereza kampuni hiyo imeripotiwa kutolipa wahusika waliosajiliwa kukaguliwa mboni zao. Afisi ya nchi ya Bavaria imethibitisha uchunguzi wao kufuatia Worldcoin kutoka mwezi wa Novemba mwaka jana, huku akisema kuwa huenda mradi huu utasababisha wengi kupoteza faragha. Kwa sasa Kenya imeungana na mataifa mengi kusimamisha mradi huu wa Worldcoin, huku waziri wa usalama wa ndani Kithure Kindiki akisema kuwa taasisi za usalama, fedha na usalama wa data zimeanzisha uchunguzi kuelewa vitendo vinavyoendeshwa na kampuni ya Worldcoin, pamoja na kujua usalama wa data inayochukuliwa na kampuni hiyo na jinsi wananuia kuitumia. Zaidi, Kindiki alisisitiza kuwa kwa hivyo serikali imefutilia mbali shughuli zote za Worldcoin au mtu na kampuni nyingine zozote ambazo zinaendesha kazi kwa mujibu wa Worldcoin hadi pale serikali itakapofutilia mbali wasiwasi wa kuwepo kwa vitendo vyovyote vitakavyokiuka sheria za nchi. Na kwa sasa forodha zote zilizoshuhudiwa nje ya ukumbi wa KICC zitakoma. Hata hivyo, Waziri Kindiki bado hajabaini iwapo walioandaa zoezi la Worldcoin nchini walipewa leseni kutoka serikali ama ni nani haswa aliwaruhusu kuendesha biashara hiyo nchini. Kwa upande wake, waziri wa ICT Eliud Owalo amesema haoni shida yoyote kutokana na zoezi hilo la Worldcoin.
Information available to the data commissioner is that within the existing legal framework today, there is no provision in law that that organization had negated. There has been correspondence between the Office of the Data Commissioner and that entity.
A government cannot have two contradictory positions on a single issue, and as serious as this one.
How does a foreigner not just come to collect data from the middle of our CBD, but from a government premise?
Worldcoin iliyozinduliwa hivi juzi na mwanzilishi wa kampuni ya OpenAI inalenga kukusanya msingi wa data kwa kukagua mboni za watu ulimwenguni kwa nia ya kuimarisha data yake kwa lengo ya kuthibitisha binadamu huku AI ikienea. Helen Aura, NTV.